Yes, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest. Milango mzima kabisa wa afya na mipendeko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kweli kweli, siku ya Jumatatu tulivu, siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu kweli kweli wa comedy katika upande mzima huu wa Tanzania, namzungumzia hapa mtu mzima Joti ama Nishai Ntombangile Kitwano, kama anavyojiita katika mitandao ya kijamii na pia vile vile kama anavyotumia jina hilo katika upande mzima wa vichekesho vyake ambavyo vinapatikana katika mtandao ule wa YouTube. Bwana Joti ni moja kati ya wachekeshaji maarufu kweli kweli na ni pia vile vile ni moja kati ya makomedi ambao wamefanya mapinduzi makubwa kweli kweli katika eneo hili la comedy katika upande mzima wa Tanzania. Sasa bwana Joti katika siku ile ya juzi, katika siku ile ya ugaji wa tuzo za Tanzania Music Award alikuwa ni mgeni mwaliko katika ukumbi huo wa Julius Kambarage Nyerere katika mitaa ile ya Posta katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana Joti alikuwa ni mgeni ambaye alikuwa amekaribishwa katika maeneo yale, aweze kuona wazi kabisa ni nani anachukua tuzo hizo ambazo katika upande mzima wa Tanzania Music Awards. Na pia vile vile Joti amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameinspire watu wengi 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 sana kuingia katika game hili la muziki na pia vile vile kuingia katika upande mzima wa comedy. Sasa kwa upande mzima wa siku ile ya juzi, Joti tulipiga naye story mbili tatu na pia vile vile amezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu muziki na pia vile vile kuhusu game hili la comedy katika upande mzima huu wa Tanzania. Lakini katika upande mzima wa muziki amegusia vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikimake headline sana katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, na pia vile vile ni nani ambaye anaona yeye kwa upande wake anafanya vizuri kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba Joti yeye kama yeye ana timu yoyote. Yaani Joti yeye anafuatilia muziki mzuri. Hivyo basi kwa shabiki yake atakuwa ametoa mwongozo rasmi kabisa kwamba yeye anampenda nani, lakini ana timu katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Yaani mtu yoyote akifanya vizuri basi yeye atakuwa akimshabikia kwa wakati huo. Kama akifanya vibaya atahamia kwa mtu mwingine na mtu mwingine vile vile kama ilivyokuwa huko awali. Lakini yeye kwa upande mzima wa timu ana timu yoyote, hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba Joti ana timu yoyote katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo Joti alivizungumza ni kuhusu mapenzi ya mtu mzima Harmonize na bibi mama yake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana Joti alizungumza swala hilo na pia vile vile ametoa mambo mengi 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 sana kuhusu jambo hilo, na pia vile vile alizungumzia swala hili la Diamondplatnumz kujitoa katika tuzo ama kutoshiriki katika tuzo hizo za Tanzania Music Award, na pia vile vile wakina Nay wa Mitego kutoshiriki katika tuzo hizo, wakina Damian Soul kujitoa kabisa katika tuzo hizo za Tanzania Music Awards. Lakini pia vile vile mtu mzima Joti alizungumzia kwamba kwa nini Diamondplatnumz amepata tuzo ya heshima katika upande mzima wa Tanzania Music Awards. Lakini tunafahamu kwamba Joti kama Joti ni mtu mzima katika upande mzima wa comedy, na pia vile vile anawasihi vijana ambao wanapatikana katika upande mzima wa comedy wafuate nyayo zake ili wafike mbali zaidi kuliko yeye na kupiga hatua kubwa kimaendeleo kuliko mtu mzima Joti ama Nishai Ntombangile Kitwano. Bwana, nitakokea video hapo itaonyesha mwanzo hadi mwisho nini ambacho amekizungumza mtu mzima Joti katika siku ile ya juzi katika viwanja vile vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nazungumzia katika jiji lile la Dar es Salaam, katika viwanja vile vya Posta ambazo tuzo za Tanzania Music Awards zilikuwa zikifanyika hapo katika siku ile ya juzi. Bwana, watu wamefurahi kuona wazi kabisa kwamba Joti amekuwa amepata mwaliko wa kuingia katika sehemu kama hiyo, na pia vile vile watu wamepata bahati ya kumuona Joti akifanya vichekesho live kabisa siku hiyo ya Tanzania Music Award katika upande mzima wa jiji hili la Dar es Salaam katika mitaa ile ya Posta. Bwana, nitakuwekea mwanzo mwisho uweze kuona kila kitu ambacho mtu mzima Joti ama Nishai Ntombangile Kitwano amekizungumza, na pia vile kile kitu ambacho Joti ama Nishai Ntombangile Kitwano amekiongea siku ile ya juzi. Bwana, ngoja kuwekea video uweze kuangalia mwanzo hadi mwisho katika upande mzima wa siku hiyo ya juzi.
Ni mtu wa kusikilizana. Mwanangu, maswali naomba yawe ya maswali ya kitoto mtainama chini sasa, inafinya miguu yenu sasa hivi hapa.
Fresh mwanangu poa.
Naomba please. Na najua kilichotuleta ni kitu gani. Yeah.
Okay. This is Gangana Info Channel, tupo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambapo kubwa zaidi ni utoaji wa tuzo za TMA Tanzania Music Awards. Joti mwenyewe, mambo vipi?
Fresh na vibe.
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Niambie.
Kitu gani ambacho kimekushawishi zaidi kwenye hizi tuzo na una maoni gani kwenye hizi tuzo za muziki ambao ni miaka mingi kidogo imepita hakukuwahi kutokea na tuzo kama hizi? Wasanii mlikuwa mna shauku sana ya kitu kama hichi.
Kwanza mimi sio mhusika wa kupewa tuzo. Lakini la pili, sijashawishika mimi. Walioshawishika ni wahusika ambao kwenye sekta hii ya BASATA ambao wao ndio wamehandle hii situation, lakini pia kiukweli wasanii wa upande wa pili, kwa maana wenzetu wa upande wa waimbaji, kiukweli walikuwa na kiu, na the same na sisi pia tulikuwa tuna kiu, na ndio maana sisi tuzo zetu zilianza mwaka jana. Kwa hiyo Bongo Flava na bendi taarabu wao wameanza mwaka huu. Kwa hiyo ni mwanzo ambao naamini ni mwanzo mzuri, kwa sababu hizi tuzo ziko mikononi mwa serikali, lakini pia naweza kusema ziko sehemu salama.
Kwa wasanii ambao wamejitoa kwenye tuzo, wasanii wa Bongo Flava. Umeona? Je, hii inachangia kushusha muziki wa Tanzania au kama JOTI una maoni gani? Kwa sababu pia upo kwenye industry mzee wangu.
Kuna watu wamekataa nini umesema?
Wamesusia, wamejitoa kwenye tuzo, wamesusia wasanii.
Kama nani nisaidie, maana mimi kidogo.
Kuna Nay wa Mitego lakini pia kuna Damian Soul.
Aha. Sasa unajua kila mtu anachagua kile anachokipenda. Lakini pia hata kwenye tuzo yenyewe unaoiona hii tuzo, sio watu wote ambao wanaweza kupata tuzo. Lakini ukishiriki tu kwenye tuzo wewe tayari unazungumzia kama ni mtu ambaye tayari umesogea kwenye hatua fulani. Kwa hiyo swala la mtu kususia ni maamuzi ya mtu binafsi. Sio mbaya, ni maamuzi tu. Kama leo naamua leo sili mboga ya majani, nitakula nyama. Leo sili nyama, nitakula kisamvu. Ni maamuzi. No, lakini kwa sababu ni kitu chako ambacho niseme ni talent. Talent wewe ndio unajua talent yangu nitakiwa nipeleke wapi. Kuna kitu wewe unaweza kawa unacho, sawa, alafu usikione. Lakini pia unaweza kawa anacho mtu mwingine pia wewe usikione kama yule fulani anacho. So ndio hivyo, inawezekana kuna kitu wao hawakioni lakini wengine wanakiona kwao, au kuna kitu wao wanakiona lakini wengine hawakioni. So ni maamuzi.
Mwigizaji, pengine kuna msanii ambaye unampenda mwanamuziki na unatarajia kupata tuzo leo, unaweza kumtaja?
Nawapenda wasanii wengi, nawapenda wasanii wote ambao wako kwenye hizi kategori mbalimbali za muziki, kuanzia Bongo Flava, hip hop, dance, taarab, wote napenda. Lakini mimi sina majibu. Chochote kitakachotokea nitaenjoy kwa sababu mimi nimealikwa shekhe, na ukialikwa shekhe lazima upate na nini.
Okay, sawa.
Yeah.
Hizi ni tuzo ambazo zilipotea kwa muda mrefu, nowadays zimerudi na zimekuwa na mambo mengi zaidi. Tunaona Steve aliweza kuingia kwenye trending, kuna watu wengine ambao hawazifahamu tuzo wamezifahamu hivi sasa. Hebu tugusie kitu gani ambacho nakiwishi kija kutokea mwakani baada ya kuwa na kasoro mbalimbali, watu kuzitoa kasoro, baadhi wengine hiki na kile, hiki na kile. Kitu gani ambacho na wish labda kwa wasanii yani wawe nacho katika hizi tuzo?
Mimi sioni kama kuna kasoro kwa sababu shughuli bado haijaanza. Shughuli ndio hii ambayo ya tuzo zinaanza kutolewa kwa wasanii kupata heshima yao ambayo muda mrefu walikuwa wanaisubiri, si ndio? Kwa hiyo ukisema kukosoa kabla shughuli haijaanza, sioni kama kuna mantiki. Kwa hiyo ni bora mtu ungesema nasubiria shughuli ianze, unapoona pale pa kukosolewa ndio pa kukosolewa. Lakini si tupo hapa, tutasubiri tuone wao watakaostahili kupewa tuzo na kwa sababu ya vigezo. Umeelewa? Unajua wana wa ndani ndo wanajua, wanaona nini kuna kitu gani ndani ya.
Okay, sawa. Mlikuwa na tuzo zenu mwaka jana za waigizaji, wachekeshaji bora, zilikuwa nzuri kweli kweli na hodari kweli kweli. Safari tuna za muziki, za muziki pia unategemea zitakuwa zina ubora kama ule ule ambao ulikuwepo?
Ndio nasema kwamba tusubirie shehe wangu.
Sawa.
Sawa bwana mzee Omantum.
Singetangulia ndani. Mwanangu tuenzetu. Oi. Wenzetu.
Bwana huyo alikuwa ni JOTI ambaye alikuwa akizungumza kuhusu tukio hili la ugawaji tuzo ambalo linaendelea hapa kwenye